Injili yoyote ambayo haijaambatana na power ni story, brother. Injili yoyote ambayo haina power ni dini. Dini ndio tunafanya vitu kwa mazoea, lakini kwetu sisi huku ni watu wa power. Kuna shuhuda zingine kusimulia ni ngumu na mtu hawezi kukuelewa. Unatamani muelezee mtu namna ambavyo unaona maajabu ya kimungu, lakini huwezi. Juzi tu nilimwambia Apostle Asheri, wiki hii sitakuja. Akaniambia kwa nini? Akaniambia sawa, akaonyesha kama kusikitika. Nikamwambia sitakuja kwa sababu nilikuwa na majukumu fulani ambayo anyway, for the sake of Christ let me preach. Wewe nihubiri tu ili uelewe. Mimi ni mwanafunzi wa chuo bado. Kwa hiyo kuna muda nakaa kama mwanachuo, mwanafunzi wa kawaida, si ndio? So nikawa sina maji nyumbani Dar es Salaam. Kwa hiyo natakiwa nije huku nifanye kazi ya Mungu, lakini Dar es Salaam maji yanatoka weekend peke yake. Nikasema nimefundisha power. Hii power kwa nini si test mimi? Sio siku ya maji, lakini acha ni test. Kachukua ndoo zangu nikaziweka sehemu ya foleni. Yaani bomba iko kule lakini nimewekea huku mbali mbali. Kumaanisha tu Mungu imani yangu. Alafu nikasikia nikikaa pale sebuleni nikasikia sauti inaniambia fungulia bomba sasa ili maji yakitoka usikie. Nikafungulia, afu nikasema Baba, naomba unipe viwili kati ya kimoja, unipe kimoja kati ya viwili. Aidha mvua inyeshe nipate maji nyumbani kwangu hapa au maji yatoke. Nikamaliza, nikatulia. Mchana maji yakapiga rrrr, mvua ikapiga rrrr, rasha rasha, ikakata. Sikuweza hata ningesema ni kinge, singeambulia hata lita moja. So kuna namna imani yangu ikawa kama imetindika hivi. Lakini kale karasha rasha kakanipa matumaini. Usiku nimetulia zangu, nishamwambia Apostle usiji ili weekend nje zangu maji na kujana na mitihani. Usiku nashangaa huko jikoni nasikia dui dui dui, kuchukulia hivi. Naona maji, nikasema ile ngoja niende bomba la nje. Mpaka kama mpaka ndani amefika, maana yake nje hapo. Sasa kuna bomba la mama mwenye nyumba ambaye anachota yeye la ofisini kwake, alafu kuna bomba la kwangu mimi mpangaji wa hapa. Nikafungulia hapa, maji yakatoka, nikakinga ndoo. Hapo mbeleni kuna kitu kikaniambia, hebu jaribu na bomba la mama mwenye nyumba, fungulia uone maji hapo. Oya wazee, nilitamani kupiga kelele. Nasogelea hivi bomba la mama mwenye nyumba, nafungua hivi. Ni upepo tu. Maji hayatoki. Nikachota ndoo zangu, nikamaliza. Sasa ile movement ya kupita kurudi, kupita kurudi, yani kutoa maji nje kuingiza ndani, nikawa nimechafua veranda. Nimechota ndoo zangu zote zimeisha. Mpaka kandoo kadogo ka mwisho kale nimekachota. Nikasema acha nichukue kandoo ka mwisho ka maji haka, nimwage hapa nilipopachafua, nikakajazie, nikiingia naingia nikiwa ndoo zangu zote zina nini? Zina maji. Wazee, unamsimulia nani ya kuamini? Nani atakuamini kwenye hii dunia ya leo? Mpaka natamani ni rekodi. Nasema hata kama nikirekodi, Ashiri, nikamwambia Ashiri, natamani nikurekodie babla, lakini utaniaminije sasa? Kwa sababu sasa hujui mazingira ya hapa. Nikichota maji yakijaa, nikiingiza ndani, nikiweka ndoo nyingine, nikirudi yamejaa, yanamwagika, yanachora kwenda hivi. Namuuliza Asheri, sasa mama mwenye nyumba kesho akiniuliza, baba, kwako maji yametoka? Nikimwambia ndio, akiuliza mbona kwetu hajatoka, tumeacha alama ile akitoka tujue mlinzi akinge. Najibuje? Lakini ataona ishara maji yamemwagika kuelekea huku, manake alijaa sana. Najibuje? Namuuliza bwana Apostle. Wazee, nimeenda kando kangu kadogo nimeshamwaga maji pamekuwa pasafi. Eti nenda na kinga hivi nafungulia maji ghafla tu. Yaani unajua kuna maji yanapungua alafu yanakata. Nimemwaga maji shua shua shua. Narudi nafungulia hivi. Hamna kitu. Nafungulia kwa jirani hapa, ni upepo tu. Hebu niambie ndugu yangu, nitamsimulia nani mimi aniamini? Sina jinsi ilivyo ngumu eh? Lakini mimi nimeshuhudia. Hiyo ndio maana ya nini? Power. Hiyo usirudie. Siku moja nataka kwenda kanisa, usifanye wewe hii na kusimulia sasa hivi. Ni dhambi mpaka ufunuliwe kama mimi. Kulikuwa na kanisa moja pale Mount Uluguru, gorofani kule juu. Nilikuwa naenda kusali kule kwa mtumishi Mungu mmoja anaitwa Emmanuel. Sasa hivi atakuwa na kanisa lake maeneo ya area 5. Kuna area 5 Morogoro eh? Ipo eh? Area 5 na 8 huko. 8 bila shaka. Nataka kwenda kanisani lakini sina nauli. Nikasema baba, Jumapili ya leo nikae nyumbani kwa sababu sina nauli. Mimi najivika vazi la malaika. Nimeambia malaika haonekanagi kimwili. Nitaenda, nitasali, nitarudi vizuri. Sitaomba nauli. Wazee, naishi magorofani, nikavaa vizuri kama mlokole. Biblia yangu na tezi za roho na notebook. Nikafika kituo cha gari. Usijaribu hiyo, utatukanwa. Mpaka uwe na imani kama mimi. Naingia pale, na tulia zangu pale. Kama na nauli vile. Kona yupo anakuja chwa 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 chwa, anachukua nauli zake. Master anafika kwangu. Anapita. Mimi natamani kupiga Rasovele mradi gadaduske. Lakini nikaona no. Naweza nikamwambia kijana nikusahau, kumbe wewe ni mwehu. Nipe hela yangu bwana. So nikajikaza. Nikafika stendi ya zamani nikashuka. Kutokea pale kwenda Mount Uluguru sio mbali. Nikakunja nikapiga ibada. Tulikuwa tunakunywa chai baada ya ibada pale. Na kahawa. Piga chai pale kahawa baada ya ibada. Mtumishi nimepokelewa vizuri na nini? Kwa sababu mimi nampenda Mungu, kwa hiyo muda wa kuomba sizugi. Naomba lazima utajua tu kuna mzani kaingia. Sio ile ya kuomba ile sema acha na mimi nionyeshe uwezo. Kiu tu kundani inasumbua. So muda tukipata dakika 5 zile za kuomba, Baba katika jina la Yesu, nakataa maisha yangu ya kawaida, najivika upya ndani yangu. Bwana, dhambi itanionea. So hata kama ni jirani yangu utajua tu mwamba ana mzigo, anamaanisha. So nikazipiga za kutosha. Baadaye jamaa ananisalimia kwa heshima, mtumishi wa Mungu, anataka kunijua mimi ni nani. Namwambia mimi ni kijana tu mdogo ambaye nasema kwa Pastor John Lukindo. Leo tumejisikia leo kuja kusali kwa sababu nilialikwa na dada na jamaa mmoja hivi rapper wa gospel. So nilikuja siku ya kwanza hapa nikavutiwa, nikaamua kuja tena. Ah, okay sawa. Nikapigwa chai ya kutosha pale, jamaa ananitia moyo pale, una kitu cha Mungu, songa mbele. Unaongea na mtumishi wa Mungu, anamwambia una kitu cha kimungu, anapiga mahesabu, narudije nyumbani? Lakini na imani moja kwamba aliyeleta atanirudisha. Miujiza ya Mungu haikaririwi. Nilikuja bila kudaiwa nauli. This time naingia kwenye gari. Konda huyu hapa. Anafanya hivi namna hii. Nasema baba, upako wote ule kule kanisani leo hii ndo nakuja kuibikia hapa. Kama niseme imedondoka, niseme sina, najibuje? Afanya shwa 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 shwa. Nikamwangalia nikamwambia ngafanya hivi, tulie kidogo. Lakini hapo unajua kuna hii kwa watu ambao wanapitia giza ndio wanajua. Kuna kusweti kwa ghafla kunatokeaga huku. Ghafla tu. Unaanza kusweti ghafla. Hii ni wewe mwenyewe tu. Kuna hali zinaendelea kwenye mwili wako hapo unajiuliza Mungu wangu unaibikaje hapa? So niko zangu na Baba naomba usiniaibishe. Bwana mtukuze mwanao. Haya ndio majira yaliyokubalika. Wakati huo imani yangu nitoke mjini, nije viwandani, niingie kwa Nabii Joshua. Kule na kule naenda kupata muda wa kuomba na neno, kwa Nabii Joshua naenda kuangalia miujiza tu. Mwamba akitokea tu kwenye ukumbi, makelele yanaanzia hapo, watu wanapiga makelele, mapepo yanakimbizana, hapatoshi. Patashika nguvu kuchanika. Baba, kuna gari inaitwa Jeep. Mimi nimeshuhudia wazee mavitu. Mimi Yesu namjua, niacheni tu. Na mimi nitashangaza dunia, itakuja hapa na nitamwabudu Mungu wa kweli. Nipeni muda kidogo tu, kuna mambo naweka sawa. So nimekaa pale namwambia relax. Pale nasema Baba mtukuze mwanao. Na unajua Mungu wangu sijatoka kuuza nyanya huko, sitoka kuangalia TV, kuangalia movie, maana tulikuwa tunaenda kuchukua series tutafsiriwa waje kuangalia. Mimi sijatoka kufanya hivyo, natoka kuabudu wewe. Kistaarabu. Nasikia kwenye bega hapa. Baba, inawezekana malaika ananigusa. Ampe kunda moja kwa moja tu kwa malizane. Kimoyo sasa. Kwa. Teacher, kumbuka alikuwa mwalimu. Teacher za siku salama. Na Mungu alivyo ajabu, jamaa alivyomfanyia hivi mara moja shwa, alifanya tu hivi akaelewa. Hakuongea. So hata wa nyuma hajui kama nimedaiwa nauli kwa sababu jamaa alikuwa anafanya chwa chwa anapita kwa afu watu wanatoa. Kumbuka, teacher za siku salama. Mwanafunzi wako anaendelea vizuri bwana. Tumehamisha pale bwana. Basi usijali mimi na clear. Asante na Mungu akubariki sana, asante. Nimegeuka hivi. Natamani niachie rama kuveleka rado skada by a day. Ai! Lakini sasa nitafanyaje kwenye gari? Nikainamisha namna hii. Nikasema nimemwona anapendeza, nimemwona, nimemwona. Hii inapiga moyoni. Anapendeza. Kwani sijamuona. Mimi huyu hapa shua viwandani. Mdogo mdogo mloko. Kuna namna najiona kwenye dunia nyingine, tunatembea pamoja sawa, lakini akili yangu inaona Uzion, akili yangu inaona uungu, akili yangu inaona mambo mengine kabisa na tofauti na haya ya kawaida. Na vile kwenye uwanja pale nasubiria, watu wana kiu, watu wanamtaka Mungu, wazee. Wakifika pale ukiona kumetulia, unajua jamaa hajafika bado. Watu wamejaa sana pale viwandani katika hali ya utulivu. Unaona gari aina ya jeep inakuja, kwanza inaanza kuja ya mpambe shwa, alafu ndo anakuja Nabii Joshua. Nabii Joshua wa Morogoro nyewe mnayemjua nyie. Sio mgeni, mwamba mimi namheshimu sana. Ndio maana nikimwona barabarani napiga magoti barabarani, namsalimia ile hekima ya kimungu ambayo Mungu ameweka ndani yake, maarifa yale. Maziwa ya akili alionayo ya kutosha sana. Gari imepaki tu. Mabodyguard wamefika pale, wanamwangalia mazingira, jamaa ashuke. Watu walisha foleni muda. Yaani anataka tu akipita tu mtu amguse tu. Tunajua kufika kule ni ngumu. Lakini kabla hajafika kule angalau niguse tu hapa nitembee. Akifika bodaboda zinakaa kwa sababu zinajua watu wanaruhusiwa muda wote kuondoka, kwa sababu kiguso unaondoka zako.
Jamaa ameshuka pale. Mungu alivyo ajabu, kijana na mashauku yangu amejaa. Namtamani Mungu, kiu nilionao ni kubwa. Mwamba anasema mwanangu, anasikia mkono namna hii, tunasogea namna hii kwenda kule juu. Mimi huku Mungu mbona nasema Mungu Baba, katika umati umeniona na mimi nimeshika mkono mtumishi wako, neema leo nayo nami naivuta. Anafika sehemu anaambia mtafuteni sehemu ya kukaa. Na keti nashuhudia mtu anaweka mkono namna hii, anatapika msumari wa inchi 6 kwa macho yangu naona. Mtu anatapika matapishi anachora nyoka mpaka na macho, yani matemate yale mpaka na macho kabisa huku macho yale. Nani mnafahamu bubbles? Kwenye maji yale kuna zile bubbles zile. Yani matapishi anachora nyoka afu na macho ni, kwenye macho hapa ni bubbles zimekaa pale. Afu ukifagia hivi inaenda yote yote. Nashuhudia kwa macho yangu. Afu mwamba hata hashtuki. Yani kwa kisu vitu vya ajabu hashtuki. Afu akishika mic, simple tu. Yule Mungu mliyesikia habari zake wakati wa Musa, wakati wa Elia, ndiye aliye naye sasa. Wewe uliye kwenye kipofu tazama, unashangaa kutokea kwenye kundi la watu huko katikati. Baba anaona, pelekeni mic pale. Pale mic inapelekwa pale. Mtu anasimama anasema ni mwanangu mimi huyu jamani, nimekaa naye mimi mwenyewe, ana miaka 6, hajawahi kuona, leo anaona. Anasema mleteni. Jamaa anaambia nishike, mzee anakimbia namna hii. Dogo anamfuata mzee, mzee anakupa namna hii, dogo anamfuata. Macho yangu anashuhudia namna hii. Alafu anasema kama imewezekana kwake, haitawezekana kwangu mimi mtoto wa Mungu kweli. Nikitoka hapo naenda na mimi kuonea wa kwangu huko. Utaniambia nini? Utaniambia nini? Si nilikupa shuhuda zangu, nimeenda zangu Arusha huko. Si nikuambia shuhuda zangu? Nimeona. Wewe sasa unaona kwenye TV, unaona kwenye Biblia, hupractice popote. Na Mungu namshukuru kwa sababu ameweka kaugumu fulani hivi kwenye kutii, ili tusiwe wengi sana, ili tuheshimiane. Imagine mimi nafufua mfu. Bwana Ashira anafufua mfu, heshima itakujaje sasa? Mimi nakemea pepo dakika moja, Ashira sekunde 20, heshima itakujaje sasa? So Mungu ameweka gharama kidogo za kulipa ili unaofanikisha waheshimike. Maana anasema mtu akinitumikia Baba atafanyaje? Atamheshimu. Mimi naheshimika, nchi inaheshimika, hata wewe unaniheshimu. Na usiponiheshimu kwa hiari, kwa lazima utaniheshimu. Ukitaka ujue unaniheshimu, mbona sasa uko nyumbani kwako, uko hapa. Umemfuata Mungu hapa. Kwani umemwona Mungu live hapa? Namwakilisha Mungu hapa. Maana tayari umefanyaje? Umeniheshimu. Kuna mtu sasa hivi anasubiria, ameshaweka bando lake. Anasubiria Nabii Dennis ataposti nini leo. Maana yake anafanya tayari, ananiheshimu. Hanioni. Jana niko na apostle, tumekaa zetu sehemu pale usiku, tunapiga zetu stories za Zion. Sisi tuongee biashara za nyanya, ni Zion tupu. Mtu mmoja akasema nabii, naomba namba ya sadaka. Tukamtumia. Akasema siamini. Naomba nipige video call. Jamaa anapiga video call. Napokea namna hii. Jamaa anatabasamu. Pale pale akala nabii, nakuona. Uko wapi? Niko wapi? Si Sumbawanga. Ah, mtu wa madini. Umejuaje? Barikiwa sana, Mungu akuinue. Nimekuona na sadaka yake shwa. Mimi niko hapa. Mafuta yanaheshimika. Sema amina. Sema amina. Sasa basi, hauondoki leo, namaliza na wewe. Twende kwenye sababu ya pili sasa. Ya tatu. Ya kwanza ilikuwa ni nini? Upako unakuja ili udhihirishe nguvu ya Mungu. Sababu ya pili, upako unakuja ili usiharibu kazi za shetani. Tushamaliza eh?